بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ismahu li al-yawm an nuhaddithakum an al-mar'ati al-mithaliyati fi al-Islam. Nipeni ruhusa katika khutba ya Ijumaa ya leo niwahadithie, niwasimulie juu ya mwanamke ambaye anaitwa almar'atu almithaliya, superwoman. Almar'atu almithaliya, man hiya almar'atu almithaliyatu fi alislam? Ni mwanamke gani ambaye wa kuigwa anaweza kuitwa superwoman katika Uislamu? Naam, haya ni mazungumzo ambayo yanakuja katika zama ambazo dunia imemtargeti mwanamke na ikamwekea kioo mbele yake ajitazame kwa namna ambayo dunia inataka mwanamke ajitazame kwenye hicho kioo. Dunia imeweka mbele baadhi ya wanawake ambao si wanawake wa kuigwa, lakini wakapewa sifa ziwafanye waonekane kuwa ni wanawake wa kuigwa. Kuna wanawake leo wanaitwa superwoman. Kuna wanawake wamepewa majina mazuri mazuri, lakini je, katika Uislamu tunaye mwanamke ambaye ni superwoman? Naam, lakini ni zipi sifa za mwanamke ambaye atapewa jina hili katika Uislamu? Uislamu umeitunza heshima ya mwanamke, umeutunza utu wa mwanamke, umejali hadhi ya mwanamke. Uislamu haumpi thamani mwanamke kwa kutembea kwake uchi, kwa kuchanganyika na wanaume ambao ni sawa na kumchanganya mbuzi na mbwa mwitu au mbuzi na simba. Uislamu haumshangilii mwanamke ambaye hana haya anapoona wanaume au hata anapokuwa na wanawake wenzake. Uislamu haumfurahii wala haumshabikii mwanamke ambaye anajitangazia usawa kati yake yeye na mwanamme, bali mwanamke wa sampuli hii ni mal'una inda Allahi azza wa jal, walau malakat dunya bima fiha, amelaaniwa mbele ya Allah azza wa jalla hata kama atamiliki dunia na yale yaliyomo ndani ya dunia. Laana Allahu almutashabbihati minan nisa'i birrijal, Allah azza wa jalla amewalaani wanawake ambao wanajishabihisha na wanaume katika lolote ambalo ni sifa ya mwanamme ibaki kuwa ni sifa ya mwanamme, mwanamke asikimbilie huko. Limadha? Lianna Allah tabaraka wa taala yaqul walaysa dhakaru kaluntha. Siku zote haijawahi kutokea mwanamme akafanana na mwanamke. Leo dunia inapiga kelele, wanawake wanajitutumua, waseme sisi ni sawa na wanaume, wanachoweza kufanya wanaume na sisi tunaweza, lazima tupewe haki zetu, 50 kwa 50, kadha wa kadha. Hivi hawaamini kwamba wanazidanganya akili zao? Tangu lini mwanamke akafanana na mwanamme? Si katika binadamu wala katika wanyama, si katika binadamu wala katika wadudu.
Si katika binadamu wala katika ndege. Walaisa dhakaru kaluntha, haijawahi kutokea mbuzi wa kike akadai kuwa sawa na mbuzi wa kiume. Haijawahi kutokea nyuki wa kike akafanya majukumu yanayofanana na nyuki wa kiume, kama ambavyo mbu wa kike majukumu yake ni tofauti kabisa na mbu wa kiume. Wanalitambua hili wataalamu wa lugha ama wataalamu wa ilmu ya viumbe. Ayuha almuslimuna ibadallah, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika maneno ambayo ni sahihi, akitueleza mifano kwa majina ya baadhi ya wanawake ambao ni superwomen. Qala alayhi salatu wassalam, kamula min arrijali kathir walam yakmul min an-nisa'i illa Maryam bintu Imran, Asiya imra'atu Fir'aun, wa fadlu Aisha ala an-nisa kafadli saridi au kafadli tharidi ala sairi at-ta'am. Katika wanaume wamekamilika wengi sana, masupermen ni wengi. Walam yakmul minan nisai, na hawajakamilika katika wanawake isipokuwa, akamtaja wa kwanza Maryam bintu Imran, ni Maryam mwanawe Imran, mama yake Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammi taslim. Wa Asiya imratu Fir'aun, lakini wa pili ni Asiya mkewe Fir'aun, Asiya bintu Muzahim. Kisha akasema na ubora wa Aisha ukilinganisha na wanawake wengine ni sawa na ubora wa tharidi ukilinganisha na vyakula vingine. Katika maneno mengine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anataja idadi ya wanawake waliokamilika ikafika 4. Anasema khairu nisa'il alamina arba'un, wanawake bora katika wanadamu ni wanne. Akasema wa kwanza ni Maryam ibnatu Imran, wa pili ni Asiya imraatu Fir'aun, wa tatu ni Khadija bintu Khuwailid, wa nne ni Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa wanawake walikuwa na nini mpaka wakasifiwa kuwa ni wanawake waliokamilika? Je, ilitokea katika historia kwamba walitembea uchi juu ya majukwaa? Walijifananisha na wanaume? Mwanamke leo hana haya kwa cheo alichonacho, amezungukwa na wanaume 100, lakini anapata ujasiri wa kuinua hatua mosi, hatua pili, anasonga mbele na macho yote ya wanaume hayamtii fadhaa. Huyu katika zama hizi ndiye ambaye anaitwa superwoman, almar'atu allati la tastahi, mwanamke ambaye haoni haya, huwezi kujua akizungumza, akifanya anayoyafanya, huyu ni mwanamke au ni mwanamme? La. Kina Asiya bintu Muzahim, Maryam ibnatu Imran, Khadija bintu Khuwailid, Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walikuwa na sifa gani wanawake hawa mpaka Bwana Mtume akasema ni mfano wa wanawake waliokamilika? Wanaume mnisikilize, mkawe walimu, lakini pia wanawake ambao sauti hii itawafikia, hebu wawafanye hawa wanne na wengine ambao wanatajwa katika wanawake bora kuwa ndio vielelezo vyao, ndio viigizo vyao. Hivi mnajua kwa nini dunia inamtangaza superwoman? Ili wanawake wote waone kwamba ili uwe mwanamke bora ni lazima uwe kama fulani. Sasa muangalie huyo superwoman, nywele zake timtim, kitovu chake kiko wazi, mapaja yake yanaonekana, na wanaomtathmini kwa bahati mbaya ni wanaume wala si wanawake wenzake. Anaitwa superwoman ili wanawake wamwige, ili wanawake waishi kama anavyoishi, ili waone huyu ndio kioo chetu. Tukitaka kufanikiwa lazima tutazame kioo hichi. La, tunao wanawake wa kuigwa katika Uislamu, lakini sifa zao ni zipi? Katika sifa kubwa walizokuwa nazo, taatullahi azza wa jalla watasabuq ila sanai'i alma'ruf, walikuwa ni watiifu kwa Allah azza wa jalla, walikuwa wanapupa katika kutekeleza yale ambayo ni maamrisho ya Allah azza wa jalla. Aitwe majina mazuri atakayeitwa, lakini kama si mcha Mungu, huyu hana hadhi, hana heshima mbele ya Allah azza wa jalla. Na mifano mizuri ya baadhi ya waliokuwa ni wake wa baadhi ya mitume wa Allah azza wa jalla Allah amewaangamiza katika dunia. Walikuwa ni wake wa waja bora katika wanadamu, mitume wa Allah azza wa jalla, lakini madamu hawa wanawake waliamua kupinda, Allah aliwavua thamani akawaangamiza. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Nuh na Lut ni manabii, ni mitume katika mitume wa Allah azza wa jalla. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Allah anatupigia mfano wa mke wa Nuh na mke wa Lut ambao walikuwa chini ya Nuh na chini ya Lut, kila mmoja na mkewe. Fakhanatahuma, lakini wakawafanyia khiana, hawakujipamba na sifa za superwoman. Mke wa Nuh alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim, wanasema ahlul ilmi, khiana aliyokuwa anaifanya ni kutoa taarifa za kuslimu kwa wale Waislamu dhaifu ili wateswe waadhibiwe. Na mke wa Nabiyullahi Lut alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim, khiana aliyoifanya wanasema ni kule kwenda kuwaita wale wasiokuwa na adabu waje katika nyumba ya Nabiyullahi Lut, baada ya Nabiyullahi Lut kutembelewa na malaika wakiwa katika sura za binadamu. Akaona kwamba hawa ni vijana wa kiume na vijana wa kiume wanahitajika sana na wale washenzi katika hii jamii. Kwa hiyo akatoka kwenda kuwataarifu, jamani, leo kuna wageni, fanyeni haraka sana, mali mpya imeingia. Fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Mwanamke awe mzuri atakavyokuwa, atajike atakavyotajika, lakini kama si mtiifu kwa Allah azza wa jalla, hamtambui Allah azza wa jalla, huyu hana thamani mbele ya Allah, kama ambavyo ataanza kukosa thamani katika hii dunia mbele ya macho ya watu wanaojua kutathmini. Sabaqatun ila sanai'i al-ma'ruf. Lakini pamoja na kuwa mtiifu kwa Allah azza wa jalla, superwoman hako nyuma katika kufanya yale ambayo anatakiwa ayafanye, katika kufanya mambo mema hayuko nyuma. Siku zote utamkuta mstari wa mbele, na hivi ndivyo walivyokuwa wake wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asuqu ilaykum mithalan wahidan, si vibaya nikakupeni walau mfano mmoja, mfano ambao unaonyesha jinsi gani wanawake wa kheri wa kupigiwa mifano walikuwa mbele katika kufanya kheri. Siku moja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anajiwa na mgeni, anaangalia katika nyumba zake hapati cha kumkirimu mgeni. Akawauliza masahaba zake, ni nani ambaye atampokea mgeni wa mtume wa Allah azza wa jalla? Akasema mmoja katika maansar, mimi nitampokea ya Rasulullah, ili hali hajui nyumbani kwake kuna nini. Akamchukua mgeni akaenda naye nyumbani, ulikuwa ni usiku. Akamuuliza ama akamwambia mkewe, akrimi dhaifa Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna mgeni wa mtume tunatakiwa tumkirimu. Maana mwenye nyumba akamwambia, kilichopo usiku wa leo ni chakula cha kuliwa na watoto tu, hata sisi wazazi shea yetu haipo. Yule bwana akamwambia mkewe, hayii taamaki wa aslihi sirajaki wanawimi sibyanaki idha aradu ashaa, hicho hicho cha watoto ndicho ambacho mgeni atakula. Kiandae chakula, uwashe mshumaa na kawalaze watoto kama watadai chakula. Kikaletwa chakula cha watoto, wameanza kula. Baada mwenye nyumba na mgeni, yule mwanamama akaenda kwenye mshumaa akauzima, na alifanya makusudi kwa sababu chakula kilionekana haba, lau watakula wote hakitatosha. Kwa hiyo wakati mshumaa umezimwa, bwana mwenye nyumba au baba mwenye nyumba anamwambia mgeni, tuendelee kula, na yeye anafanya kama vile anakula mpaka mshumaa unakuja kuwashwa, tayari wamemaliza chakula na aliyekula ni mgeni. Akajisikia ameshiba, akatafutiwa mahala pa kupumzika, akalala mpaka asubuhi. Anatoka na mgeni wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anakwenda kumkabidhi kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume kumuona akamwambia, laqad dhahika Allahu min sani'ikuma, hongera baba mwenye nyumba, Allah azza wa jalla amekipenda kile ambacho umekifanya wewe pamoja na mke wako. Mmekuwa na pupa katika kufanya kheri, mmemkirimu mgeni. Allah azza wa jalla amependa ikramu hii na atawalipa malipo makubwa. Kwa hiyo superwoman katika tabia zake na sifa zake ni mwanamke ambaye yuko mbele katika kufanya kheri, yuko mbele katika kufanya mambo mazuri. Lakini sifa ya pili, afifa. Almar'atu almithaliya hiya almar'atu alafifa, mwanamke wa kuigwa ni mwanamke ambaye anajilinda na kufanya maasiya. Aliffa ni kuto kuingia katika mambo ya haram au kuyakaribia mambo ya haram. Na mara nyingi wanapotaja iffa katika dhambi kubwa ambayo wanaikusudia mtu kujilinda na dhambi hiyo ni pamoja na uzinifu. Kwa hiyo superwoman katika sifa zake afifa, analinda heshima yake, analinda utu wake, analinda tupu yake. Si mwanamke wa kuchezewa na kila mtu, kila mwenye chake apite, kila mwenye lake apite. La, almar'atu almithaliya anajitambua kwamba yeye ni mwanamke, si halali kwa yoyote, bali ni halali kwa yule ambaye amehalalishiwa na sheria. Ili afikie katika ifa hiyo, ni lazima ajitunze kuanzia ulimi wake, kuanzia muonekano wake, kuanzia mavazi yake, ili afike katika kulinda heshima yake na tupu yake. Kwa hiyo almar'atu almithaliya afifatun fi mashiha, anapotembea superwoman anatembea mwendo ambao utalinda heshima ya mwili wake. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Qur'an mfano wa mabinti wawili ambao walikuja kumuita Nabiyullahi Musa alipoingia katika mji wa Madian, akawapa msaada, wakapeleka taarifa kwa mzee wao. Mzee akamtuma mmoja akamuiteni huyo ambaye amekupeni msaada. Allah azza wa jalla anausifia mwendo aliokuwa anatembea huyo mwanamke ambaye ni superwoman. Qala Allahu tabaraka wa taala, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Fajaathu ihdahuma, akaja mwanamke mmoja, tamshi ala istihya, anatembea mwendo wa haya. Sivyo anavyotembea hawa wanawake wa kisasa ambao wanaitwa masuperwoman. Anatembea kama vile anakanyaga mstari amechorewa kwa chaki. Na mwanamke akitembea mwendo wa aina hii, ni lazima baadhi ya maumbile yake yatatingishika, ataleta fadhaa katika nyoyo za wanaume, na hivi ndivyo anavyotaka. Hivi leo hatuoni mashindano ya urembo kwa wanawake, na katika miendo ambayo wanatakiwa watembee ni mwendo maalum. Hawezi akatembea kama vile anaenda sokoni, hawezi akatembea kama vile anavyotembea mtaani. Kuna mwendo maalum anatakiwa atembee, miendo ya kishenzi, ili aonekane vizuri, bodi yake ikoje, shepu yake imekaaje. Lakini superwoman katika Uislamu Allah anamuelezea ndani ya hii aya, fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya. Alifa inaanzia kwa mwanamke kustiri macho yake. Superwoman si mwanamke ambaye amekodoa macho yake anakutazama mpaka mwanamme unaona haya, la. Waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna furujahun. Superwoman ni mwanamke ambaye anaona haya, hawezi kukutazama akakumaliza. Anapokutana na mtu macho yake anaangalia chini. Lakini je, hawa wanawake wa kisasa ambao ni masupa hawa wako hivyo? Wallahi, anakutolea jicho unaweza ukasikia kizunguzungu, jicho ambalo wewe mwanamme huwezi kumtolea mwanamme mwenzako, lakini jinsi anavyolikodoa, subhanallah. Superwoman sauti yake inapotoka hailegezi, akawashawishi wanaume ambao katika nyoyo zao wana maradhi. Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Allah anawaelekeza mama zetu wake wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl, kama kweli mtaamua kuwa wacha Mungu, basi msilegeze sauti zenu mnapozungumza. Mwanamke Allah kamjaalia vitu vingi pamoja na uwezo wa kuibadilisha sauti yake, lakini pale ambapo haruhusiwi kulegeza sauti, hatakiwi kulegeza, atumie sauti ya kimaumbile. Lakini waangalie wanawake hawa wanaotangazwa na kupigiwa mifano, wanapozungumza, je, sauti zao ni sauti halisi au sauti zinakazwa zikalegea mpaka zikaleta vishawishi kwa wale ambao zitaingia sauti hizo kwenye masikio yao? Mifano mizuri ipo mingi ya kupiga, lakini tuangalie mfano mmoja, mfano wa iffa, mfano wa tahara, mfano wa mwanamke kujilinda katika heshima yake na utu wake. Mke wa mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Muawiya ibn Abi Sufyan. Katika wake zake kuna mmoja anaitwa Maisun bintu Bahdal. Maisun bintu Bahdal, Muawiya ibn Abi Sufyan, huyu mwanamke alikuwa ni katika wakezi anaowapenda sana. Siku moja akamjia na zawadi ya mfanyakazi wa kiume ambaye alikuwa ameasiwa, hana tena nguvu za kiume, lakini muonekano ni mwanamme. Akamletea yule mfanyakazi Maisun bintu Bahdal, akashtuka, akafadhaika, akamwambia Muawiya, ma hadha? Muawiya akamwambia usiogope, huyu ameasiwa. Maisun bintu Bahdal akamwambia kuasiwa kwake hakuwi ni sababu ya kuhalalishiwa vile ambavyo aliharamishiwa na Allah azza wa jalla. Allah ameharamisha wanawake tusichanganyike na wanaume, wanaume wasichanganyike na wanawake. Sasa huyu hata kama ameasiwa, lakini bado ni mwanamme, siwezi kukaa naye. Waangalie masuper women wa sasa, kampani zao ni wanaume, kwa sababu malezi waliokulia ni katika malezi hayo. Leo kuanzia wanafunzi mashuleni wanalelewa katika malezi ambayo ataona mwanamme ni mwenzake na mwanamme anaona mwanamke ni mwenzake. Haina maana kwamba sio mwenzake, lakini malezi wanayopewa ni mwenzake ambaye wanaweza kukaa pamoja, wanaweza kugusana, wanaweza kutengeneza urafiki, wanaweza kushikana mikono, wanaweza kushikana na vyengine. Wakati tunasoma, sijui kwa sasa utaratibu ilikuwa dawati moja wanakaa wanafunzi watatu mfano. Hamwezi kukaa wa jinsia moja hata siku moja, na mkijaribu mtakula nyakunyaku. Kwa sababu gani? Gender equality sijui wanaita, ili mzoeane kwamba huyu mwanamke na huyu mwanamme tukiwatenganisha watakuwa wanaogopana. Kuogopana ni kheri kuliko kuzoeana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbil alamin ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز ونجا المتقون. يقول الحق تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. Khutba hii ni ujumbe maalum kwa wanawake wa Kiislamu, lakini kwa yule ambaye atapenda aupokee ujumbe huu na si Muislamu pia anakaribishwa na ana uwezo wa kuchukua. Lakini yule ambaye anaona ujumbe huu haumuhusu ajiweke nje ya ujumbe huu, upokelewe na wale ambao huu ujumbe unawahusu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kioo chetu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukitoka kwa Bwana Mtume tunawaangalia wanafunzi walioishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakaielewa Qur'an, wakayaelewa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hapa tunakusudia masahaba wa kike pamoja na wa kiume, na katika masahaba wa kike tunapata masuper women. Tumalizie na sifa ya tatu ya mwanamke ambaye ni mwanamke super. Almar'atu almithaliya zahidatun amama almughriyat. Superwoman ni mwanamke ambaye hana muda na hivi vishawishi vilivyoijaza dunia.
Kwamba utapewa cheo, utapewa maisha, utakuwa na fulani, utakuwa na kitu fulani, songa mbele, usiogope. La, qul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Almar'atu almithaliya ni mwanamke ambaye ana msimamo, hayumbishwi na upepo wa starehe za kidunia. Na kama mtahitajia mfano, niwape mfano wa mwanamke mmoja katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ummu Sulaim, mama yake Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Ummu Sulaim baada ya kufiwa na mumewe akajiwa na mmoja katika masahaba, Abu Talha al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, lakini kipindi hicho Abu Talha bado hajaingia katika Uislamu. Ummu Sulaim tayari ni mwanamke wa Kiislamu, lakini ni mwanamke aliyekuwa anajitambua, si Muislamu jina tu kwamba aitwa Fatuma, aitwa Amina, aitwa Mwanjuma, aitwa Mwansiti, aitwa fulani. La, kama tulivyo Waislamu wa sasa, iktafaina bil asami watajarradna anil haqaiq, tumeridhika tu na majina, hata kama uhalisia wetu hatufanani na Uislamu. Ummu Sulaim hakuwa hivyo, akajiwa na Abu Talha al-Ansari, na huyu ni katika matajiri wa mji wa Madina tangu zama hizo. Akamwambia, ya Ummu Sulaim, unaonaje hivi sasa mimi nikawa mume wako? Mwanamme tajiri huyu. Na leo tunaona mabinti wa Kiislamu wanavyoumbishwa na watu wenye pesa, wamekuwa si lolote si chochote, wanazalishwa reja reja, wachilia mbali kuolewa ndoa ambazo si sahihi. Akipewa lifti tu kamalizwa, akipewa chipsi kuku kamalizwa. Unakwenda wapi mwanamke wa Kiislamu? Mbona kama vile hujitambui? Muangalie Ummu Sulaim, anaambiwa na Abu Talha al-Ansari, nataka nikuoe. Sio wazini naye, la, anataka muoe. Ummu Sulaim anamwambia, mithluka la yurad lakinnaka mru'un kafir, mithluka la yurad lakinnaka mru'un kafir. Laiti wanawake wengi ya hifadhi haya maneno, mithluka la yurad lakinnaka mru'un kafir, mwanamme mfano wako hakataliwi, ila yako tu wewe ni kafiri. Mithluka la yurad lakinnaka mru'un kafir, mfano wako Abu Talha hawezi kukataliwa, lakini ila yako ni ukafiri. Abu Talha anamuuliza Ummu Sulaim, hivi unajua mahari nitakayokupa? As-safra wal-hamra, nitakupa dhahabu na fedha. Akamwambia, la uridu minka illa al-islam, ninachotaka kwako ni Uislamu tu, usinihadae kwa dhahabu na fedha. La uridu minka illa al-islam. Superwoman. La uridu minka illa al-islam. Wasichana wangapi wanadhalilika wa Kiislamu wanapohadaiwa, wanapodanganywa kwa sababu moja au kwa sababu nyingine. Alafu wanawake wa sampuli hii ambao wakighuriwa wanaghurika, wakidanganywa wanadanganyika. Leo katembea na mwanamme huyu, kesho na mwanamme yule, kesho kutwa mwanamme yule kule, ndiye anasimamishwa mbele yetu, tunaambiwa huyu ndiyo superwoman. Kaifa yakunu dhalik? Tilka idhan qismatun dhiza. Falmar'atu almithaliya zahida amama almughriyat. Mwanamke wa kuigwa, superwoman, ni mwanamke ambaye ana msimamo, ni mwanamke madhubuti, hayumbishwi na hivi vighurishi vya dunia, hayumbishwi na starehe za dunia. Anajitambua yeye ni nani na yupo duniani kwa lengo gani. Wanawake wa Kiislamu, napenda muubebe huu ujumbe kwa nia njema kabisa. Mkitafuta wa kumuiga, waangalieni wake wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waliishi vipi? Bwana Mtume alikwenda nao vipi? Walipotaka kuteleza tu, Allah azza wa jalla akaleta onyo kali sana, ya ayuha nabiyyu qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kun wa usarrihkunna sarahan jamila. Ewe Mtume, waambie wakezo, Kama wanataka kuingia katika starehe za dunia, haraka wape talaka. Hawa si wanawake wa kuishi na wewe. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Lakini kama lengo lao ni Allah azza wa jalla na kuitafuta pepo, basi wawe watulivu ili waipate pepo ya Allah azza wa jalla. Mwanamke wa Kiislamu una thamani sana ndani ya Uislamu kuliko ambavyo anaweza akakudanganya mtu yoyote. Mwanamke awe atakavyokuwa, thamani yake ni kubwa katika Uislamu. Akiwa mama ana thamani, akiwa dada ana thamani, akiwa mtoto ana thamani, akiwa mke ana thamani. Hakuna steji ambayo Uislamu umemtupa mkono mwanamke tofauti na mila nyingine zote. Angalia kwa wale ambao si Waislamu, mwanamke akiolewa anapoteza jina la baba yake, Mrs. Fulani. Lakini waangalie wake wa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, kama walikuwa wanahitajia kuegemezwa kwa mtu, basi ingekuwa ni heshima kwao kuegemezwa majina yao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini umesikia Bi Aisha akiegemezwa kwa Mtume, anaitwa tu Aisha binti Abu Bakar As-Siddiq, Hafsa binti Umar, wa hakadha. Na kuna nyanja nyingi ambazo Uislamu umemuinua mwanamke katika hali ambayo hapo awali wale ambao si Waislamu walikuja kumkandamiza mwanamke, lakini wengi katika wanawake hili hawalitambui. Wanaona Uislamu unawanyanyasa, Uislamu haujawapa uhuru. Kwa nini kama katika mirathi napewa moja, mwanamme anapewa mbili? Kwa nini wanaume wanaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya wanne, lakini mwanamke haruhusiwi kuwa na mwanamme zaidi ya mmoja? Huu ni unyanyasaji? Hapana. Kama akili yako inakwambia huu ni unyanyasaji, unatakiwa ukalazwe, utibiwe walau wiki moja, ili akili ikae sawa, ndio utayafahamu vizuri. Hivi unatambua katika historia ya Wagiriki na Wayunani ilifika wakati wana falsafa wakubwa wakawa wanakhtalifiana kwamba mwanamke tumweke wapi, ni katika binadamu au katika wanyama au ni kitu gani? Walifikia hatua hiyo kina Aristo, kina Aflatun, wana falsafa kubwa. Lakini Uislamu ukaja ukasema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Wallahi ni khairi iliyo kubwa. Ewe mwanamke ambaye Allah amekupa hidaya ukaingia katika Uislamu, ng'ang'ania, shikilia, usiumbishwe, usitetereshwe. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.